Ya neno msamaha ilikuwepo tokea kipindi kile cha Yesu na hadi kwa wale wafuasi wake ambao walikuwa karibu sana na yeye. Kwa hiyo haijalishi vile utakapokuwa karibu na Yesu, hata kwa kuitwa katika viwango vya juu zaidi katika utumishi huo, unaweza ukawa pia si mtu wa msamaha, ukawa unawaweka watu ndani ya nafsi yako. Petro anasimama anamuuliza, nisamehe mara ngapi? Na Yesu anatoa jibu hilo. Na anapotoa jibu hilo, maana yake kwamba msamaha usije ukahesabu. Nilikusamehe jana, nilikusamehe na juzi, wiki iliyopita na mwaka jana, bado umerudia. Msamaha amesema kwamba lazima uweze kuwa ni wimbo wa kila siku katika safari ya maisha yetu. Faida ya msamaha ni hii. Kwanza, ukimwomba Mwenyezi Mungu kwamba tuanze, kila mtu ana makosa. Hakuna yoyote yule ambaye ni mkamilifu. Hakuna. Na pia kupitia makosa mbalimbali ya kidunia ambayo tunakuwa nayo, ndio tunapata nafasi ya kuweza kupendana na kuweza kuchukuliana katika hali zetu ambazo tuko nazo. Na Mwenyezi Mungu aliamua kutuleta duniani tukae katika makosa yetu, kwa sababu wangekuja malaika katika ukamilifu wao wasingeweza. Hasa katika swala zima la kukoseana, tunamkosea Mungu na pia tunakoseana wenyewe kwa wenyewe. Kosa ni deni, na hilo deni lazima lilipwe. Lakini nikitambua kabisa kwamba nimefanya kosa kwa Mwenyezi Mungu, nikimwomba msamaha Mwenyezi Mungu, amesema kwamba yeye Mwenyezi Mungu kwa nafasi yake huwa anasamehe. Na anaposamehe, faida ya yule aliyekuwa amefanya makosa na akapata ile adhabu ya kuweza kuwa mtumwa, tunaposamehewa Mwenyezi Mungu anatuhurumia. Akishatuhurumia anatufungua vifungo mbalimbali ambavyo tuko navyo, na baada ya kufungua vifungo tuko navyo anasamehe hadi lile deni. Na ndio maana pia tumekuwa tukisema kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ametulipia deni la adhabu yetu kwa damu yake ya thamani. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hiyo. Sasa baada ya hapo, baada ya mimi kuweza kusamehewa, nimefunguliwa, nimesamehewa, na nasonga mbele. Baada ya hapo mimi pia ninapaswa vile Mwenyezi Mungu amenitendea, napaswa katika swala zima kuweza kuwatendea hawa wengine. Mfano huu aliotolea kwamba yule bwana aliyekuwa anadaiwa, jana nilikuwa napiga mahesabu sehemu fulani kwamba deni lake ambayo amesema ilikuwa ni dinari elfu, ilikuwa ni talanta 10,000. Tulipopiga mahesabu hizo talanta 10,000 kwa pesa za sasa hivi zinalingana namna gani? Talanta 10,000 ilikuwa ni sawasawa na paundi 240. Paundi 240 paundi 240 sasa hivi kwa pesa za Kitanzania unaweza kuzidisha kama shilingi kama 2600 namna hii, inacheza na 2600 au 3000, vyovyote vile unaweza kuzidisha namna hii. Baada ya kupiga mahesabu, huyu bwana hizo talanta 10,000 zilizokuwa anadaiwa, piga mahesabu mara hizo paundi, na kwa pesa za Kitanzania ilionekana kwamba alikuwa anadaiwa bilioni 7. Mtu mmoja bilioni 7. Na alipokuwa anadaiwa bilioni 7, maana yake ilibidi auzwe yeye, watoto wake, na hata wangeuza watoto wake wote, hata kama angekuwa na kijiji asingeweza kuja kulipa. Lakini anasema yule bwana akafanya nini? Akamsamehe. Maana yake nini? Mungu anatusamehe makosa yetu makubwa sana ambayo mengine ilibidi itokee kifo. Mwenyezi Mungu anatusamehe, anatuachilia, anatuweka huru. Sasa nikitoka tu mimi hapa nje tu hapa, naanza kumpigia simu yule ambaye alikuwa anadai, aisee shoga, haraka haraka, pesa yangu, pesa yangu, pesa yangu, na ninakupatia masaa na ole wako. Ninaanza kutuma message, naanza kutuma message hivi na hivi na hivi. Na baadaye amesema nikitoka mpaka tunaenda kuwakaba koo wale ambao walikuwa wanatudai au tunaowadai, tunaenda kuwakaba koo. Na amesema kitendo cha kuweza kuwakaba koo hawa ndio tunaenda kinyume kabisa na ile sala Baba yetu ambayo kila siku tunasali kwenye misa hapa. Kwenye ile sala, utusamehe makosa kama na sisi tunavyowasamehe. Ndio hapo tunadanganya ndani ya misa, tunadanganya ndani ya misa, tunadanganya. Kuna watu sasa angalia faida, ukisamehe manake hata wewe mwenyewe unaachiliwa. Usiposamehe, yule mtu uliyemchukua ukamweka ndani ya moyo wako, mabaya yake yote, vifungo vyake vyote, matatizo yake yote, magonjwa yake yote alikuwa nayo yanahamia kwako.
Angalia huyu mtu aliposamehewa alikuwa huru, alipomshikilia, walipomkaba huyu mtu akamkaba koo, manake matatizo ya yule baba, madeni ya yule baba, mikosi ya yule baba ikamjia huyu mtu ambaye alikuwa ameshasamehewa, ambaye alikuwa yuko huru, akajikuta pia anakuja kutumikia adhabu ile ile. Manake nini? Unapoweka mtu ndani ya moyo wako bila kuweza kumsamehe, mikosi, matatizo yake, kama ana kifaduro, kama ana magonjwa, kama ana pepo punda, vyote vinahamia kwako. Unajikuta na mwenyewe unakuwa ni mfungwa. Watu wakampelekea mbea huyu mfalme, mwenzako yule aliyemsamehe ameshindwa kuweza kumsamehe mwenzake, akamkamata akamweka ndani. Mungu atusamehe siku ya leo kwa maombezi ya Mtakatifu Clara. Tusameheane wenyewe kwa wenyewe. Na ndio maana Yesu amesema kwamba huyu aliyekukosea ni ndugu, ni ndugu yako, ni ndugu yako. Tusameheane wenyewe kwa wenyewe. Faida ya msamaha, tunaachiliwa. Usiposamehe na wewe unajikuta kabisa kama unaingia kwenye matatizo, utajikuta kabisa kila siku unasali sala, unasali maombi mengi zaidi, Mwenyezi Mungu nisaidie hivi na hivi. Kwa nini? Kwa sababu hatujasamehe. Mwenyezi Mungu atusamehe tuweze kuwa ni watu wa msamaha siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.